Yes, praise the Lord, praise the Lord. Bwana, hii ni ruti ya kwanza ikiwa naifanya nikiwa na my father. Ya tunaelekea Kabale, sehemu moja nzuri sana. Ngoja msikie baba akiwasalimu.
Halo, halo, halo. Ya, bado tuko angani, tunakaribia kulandi kwenye Jomo Kenyatta International Airport Nairobi, na flight yetu inaendelea vizuri, peaceful, comfortable, mawimbo kidogo na kamanda wa mchungaji wa Masela yuko vizuri, anaendelea kukata anga. Tuko tayari anga la Kenya tayari sasa hivi ya anytime tutakuwa tunashusha nyavu kwa ajili ya kukanyaga ardhi ya wajumbe na makamanda wa Kenya. Karibu sana, hope to see you soon. We are about to be there at Nairobi for some time, then we will be taking off to Kigali. Amazing, amazing, amazing. Yeah, more news baadaye. Tuonane.
Amen, amen. Yes, hii ni route kwa route. Habari njema lazima zifike. Yes, ya kwa mtumikie Mungu wakati kwa kijana, mavuno ni mengi, utendakazi wachache. Tuingie kwenye huo mzigo. Yes, God bless you. Amen.
Usiku unaona.
Yes. Praise the Lord. Bwana, tumeingia Rwanda this time na hii safari moja kwa moja mpaka Uganda tunaitafuta, ila tumestay kwanza Rwanda hapa, then baadaye tukawa tunaelekea Kabale. Yeah, so ni pakali pazuri ya kwa neema ya Mungu tunapaona jinsi palivyo pazuri nini. Yeah, kwa hiyo ni nchi fulani hivi ambayo ina mpangilio mzuri. Oh yeah. Yes. That is Rwanda. Todoro kama zote nini. Ya, kwa pakali ni pakali, pazuri pakumekaa vizuri. Mji hauna karatasi. Hauna nanilii zile za mfuko za Kariakoo zile. Hamna machinga huku mzee. Kwa kila sehemu na utaratibu wake. Kwa mandhari fulani hivi. Ya, na magari ya huku mtu anaendesha upande wa kushoto. Kama hapa driver yuko upande wa kushoto, baada angekuwa kule kulia alipokaa mama. Kwa hiyo jamaa yuko kushoto hapa. Kila sehemu na taratibu zake. Kwa tuko hapa Kigali. Ya, na tumestay Kigali hapa. Watu zoom hapo cheki. Kigali. Imeandika Kigali. Yes, what's up? Bwana, hapa nipo katikati ya Rwanda. Tupo Rwanda hapa na kuna milima kinoma noma huku. Chini kuna bonde la kutosha hapo. Huko chini yani ni mabonde ya kutosha. Umeona bwana? Ni nchi imejaa milima ya kutosha. Sasa gari kidogo imepata shida hapa, imekula pancha. Tulishuka airport so tukachukua gari hapa. Tukawa tunatembea kuivuka Rwanda hapa tunaitafuta Uganda. Chocho tu chocho hapa gari kidogo imepata shida. Imekula pancha. Lakini sio poa huku. Bwana, injili. Injili ni habari njema, injili ni habari za uzima. Umeona bwana, popote pale tunapita na Yesu Kristo anasema na Yesu Kristo anatangazwa. Kwa tuko huko UG. Tupo Rwanda. Hapa ruti ni kwenda Uganda. Yaani huku kuna kona za ajabu huku. Huku kuna kona za ajabu. Yes, niko na pastor. Yes. Huku kuna kona sio mchezo, kona za ajabu ajabu. Kwa hiyo Mungu mwaminifu hapa. Hii ni ruti by ruti.
Ya kwa tuko hapa. Beautiful country. Nchi moja nzuri sana na mandhari kali. Ya Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Bwana, tutoke tukahubiri Injili. Ndio main point hiyo.